Mwakilembe, una habari kwamba viongozi wako wamesharudi? Yaani wale viongozi wako wale waliotoka huko, waliokwenda huko kuonana na Zelensky, wakaenda pia kuonana na Vladimir Putin, kwamba wao ni wajumbe. Nauliza ndugu yangu Mwakilembe, au ndugu zako wamesharudi? Halo? Halo? Mwakilembe?
Hey, we jamaa.
Ah, sasa ndugu yangu, kuna nini shida? Nini shida?
Hakuna shida. Sasa wewe unaelewa, sasa mimi nilikuwa niko busy hapa namwangalia nani. Unasema wameshafanyaje?
Mimi nakuuliza wewe ndio huko huko Afrika.
Eh. Eh.
Ndugu zako wale waliokwenda kuomba msaada, nao waliokwenda Dubai, waliokwenda kuonana na Zelensky, sawa? Wale viongozi wajumbe wa Afrika, mjumbe auawi Mwakilembe katika vita, mjumbe auawi.
Ah, ya.
Lakini Mwakilembe niliwahi kusema siku moja, kama unakumbuka, ya kwamba usitafute amani,
Eh. Aha.
usitafute amani wakati wa vita,
Mhm.
usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu wewe utakuwa unatafuta jambo lingine tofauti kabisa.
Mhm.
Na nilizungumza siku moja Mwakilembe nikasema hivi pia vile vile, usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu wewe utakuwa kuna jambo unatafuta, sawa?
Eh.
Kwa sababu watu wameshaingia vitani.
Aha.
Ndio maana hili kuja kwa gharimu baadhi ya watu, maafisa usalama wa ngazi ya juu kabisa wa Ukraine waliwekewa sumu wakauawa watatu mwanzoni kabisa.
Aha. Eh. Ndio.
Vita ndio vimekolekolea, watu wakaanza amani, jamani, amani, amani ipatikane, amani. Kuna baadhi ya viongozi huku Afrika, baadhi ya wachungaji huku Afrika wakatenga siku ya kuiombea Ukraine. Hivyo lienda wapi Mwakilembe?
Wanani hao?
Wale wachungaji ambao walikuwa wanaiombea Ukraine, nauliza walienda wapi?
Wapo.
Wako wapi?
Si wapo huko mjini.
Maana kipindi vita vimeanza Mwakilembe, mambo yalikuwa mengi.
Eh.
Mkutano wa kwanza ukafanyika sini Belarusi kule, awamu ya pili tena sasa kwenda kusaini makubaliano, na ule mkataba kwa unasema hivi
Aha. Eh.
wa mwanzo kabisa kwamba
Aha.
Zelensky akubali
Ndio.
kuwa neutral,
Aha.
yani asifungamane, yani asiwe upande wowote, au neutral, ili aweze kubalance mambo, aweze kuplay part vizuri huku na kule, ili wananchi wake wawe na amani, ili nchi iendelee kusonga mbele zaidi,
Na upande wa eh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
kuepusha watu wasiokuwa na hatia pia kufa.
Mhm.
Wanajeshi pia ni raia.
Eh.
Sasa akaambiwa mzee, sisi tunakuja Kivu huko, tuko njiani.
Aha. Mhm.
Tuko njiani tunakuja Kivu. Ndio pale Zelensky mapema mapema akaanza kuandaa wajumbe wake waende.
Eh.
Wajumbe akasoma mkataba, wakakubaliana nao ule mkataba kwamba ni kweli tunakubali.
Mhm.
Kwa hiyo mzee wetu Putin, naomba uondoe vikosi vyako Kivu, sisi tumekubali. Tumekubali kuwa neutral.
Mhm.
Hello?
Nakupata hapo.
Hello?
Oi.
Unanipata?
Mimi nakupata lakini bado natafakari tu jambo moja hapa. Mm.
Sasa ndo tukaona pale sasa nani Urusi akaondoa vikosi vyake kule Kivu, akaanza kurudi nyuma.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu Zelensky alikuwa amekubali ule mkataba wa mwanzo kabisa
Mm. Aha.
kwamba atakuwa neutral,
Mm.
na sio tu kuwa neutral, lakini pia vile vile kwamba NATO, kwamba hatajiunga na umoja wa kujihami wa NATO.
Mhm.
Na sio tu hivyo, kama vile vile hatajiunga na umoja wa Ulaya vile vile, kwamba akakubali kwa nini?
Mhm.
Kwa neutral na kuheshimu, na pia vile vile kuyatambua majimbo mawili, kwa maana kwamba Donetsk People's Republic, Jamhuri ya watu wa Donetsk, na Luhansk People's Republic, Jamhuri ya watu wa Luhansk, kwamba yale ni majimbo huru,
Neutral. Aha. Mm.
majimbo huru na nchi. Akawa amekubali yote hayo Mwakilembe.
Aha.
Unanipata?
Nakupata.
Sasa ndio tukaona Urusi akaondoa vikosi vyake, akarudi nyuma, akapeleka nguvu zake mashariki mwa Ukraine, kwa maana kwamba Luhansk ama Donetsk kwa ujumla,
Eh. Mm.
baada ya huo mkataba.
Lakini Mwakilembe, baadaye
Mhm.
tulipokuwa tunaingia kwenye awamu ya pili,
Ya pili.
ya makubaliano sasa, ndo tukaona sasa pale, tukaona kwamba sasa baadhi ya maafisa usalama wa ngazi ya juu kabisa wa Ukraine wakawa wameuawa, walikuwa watatu wakawa wameuawa, na yule bwana mwingine nani yule Abramovich,
Ah. Mhm. Mm. Eh, eh. Eh, Abramovich.
Abramovich yule ambaye ni bilionea, sawa, bilionea yule naye pia akawa amewekewa sumu.
Aha. Ah.
Signal hizo, akawa amewekewa sumu kwamba acheni. Tukajiuliza nani kahusika hapa?
Mhm. Aha.
Halo
Eh, eh, ndio.
Mwakilembe.
Eh, nakupata.
Sasa tukawa tunajiuliza kwamba nani amehusika na mauaji ya wale maafisa usalama watatu wa Ukraine, na kwa nini wameuawa?
Eh. Aha.
Watu wa Mungu wale wanataka amani.
Eh.
Sawa Mwakilembe,
Aha. Aha.
mambo ya Abramovich naye hivyo hivyo, kada ikawekewa sumu mpaka leo hayupo, hatujulikani. Ndio nikasema Mwakilembe kwamba
Mm.
usitafute Mwakilembe amani wakati wa vita.
Mhm.
Nikaa narudia rudia sana mwanzoni, narudia rudia sana.
Mm.
Kuna bwana mmoja ananiambia ananitaka Mpoki Kibuya.
Eh.
Ambia Mpoki Kibuya huwa jamaa ananifuata sana na ni WhatsApp hii, ananiambia bwana, mimi nakukubali sana we bwana, na kuunga mkono sana kwenye kauli yako ya kwamba usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu ni hatari, ni hatari sana Mwakilembe.
Aha. Mm. Mhm.
Na naendelea kusisitiza vile vile pia usitafute vita.
Mm. Wakati wa amani.
Sasa wewe unaona kuna watu wametulia, unaenda vita, watakuacha.
Watakufyatua.
Kwa sababu wewe ndio unataka kuvuruga hali ya hewa.
Mhm.
Sasa ndivyo jinsi ilivyo kutoka, yaani usitafute amani, vita vikianza acha.
Eh.
Acha kabisa. Japo simaanishi kwamba ndio usisuluhisha, lakini acha kwanza.
Aha.
Kwa sababu ni hatari haya, wajumbe wa Ukraine wamekufa. Nani anayejali Mwakilembe?
Hakuna.
Nani anayejua familia zao ziko katika hali gani?
Mm-mm. Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu mjumbe wa uau.
Eh.
Mbona wamewaua wale ndugu zetu? Ni ndugu zetu wale. Mbona wamewaua wale wajumbe?
Na watu walikuwa wanafikiria sasa hapa, hebu tuweke wazi, kwa sababu watu mwanzo walikuwa wanaisakazia Urusi kuwa Urusi ndo amewaua wale watu, kwa sababu lengo la Urusi yeye ni kutaka tu kuivamia hiyo nchi na kuiangamiza kabisa. Sasa hebu tufungue akili hapo sasa, maana ulikoanzia umeanzia kwa hawa ndugu zangu wakina Hakainde Hichilema, huyu Cyril Ramaphosa wamerudi kutokea huko, na wewe mwenyewe ulikuwa uwepo kwenye hiyo lift. Sasa nashangaa umebakije bakije huko, sielewi.
Kwa nini kina Hichilema wamefanyaje? Wamekaa angani masaa 8 6 huko. Katika anga la watu, katika anga la nchi nyingine.
Ehe,
Wako masaa 8 wamesubuliwa huko eti waruhusiwi kutua. Wangetunguliwa na magaidi.
ndo hiyo shida sasa.
Wangetunguliwa ingekuwaje?
Ehe,
Wangetunguliwa tungeingia vitani au ingekuwaje? Au tungeomboleza kwamba parapanda italia.
tungewaimbia parapanda, wacha ilie.
Haya, maafisa usalama na wapiga picha wao 120 wamebaki pale Poland.
Eh, ehe, eh,
Walibaki pale Poland. Wangepigwa pale ingekuwaje?
ingekuwa shida.
Wamekula chakula, wameishia pale.
Mhm.
Umeona? Kwa muda wa siku 3 watu wanahangaika katika mataifa ya watu. Mwakilembe,
Mm.
usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani.
Mm.
Na pia vile vile, wewe ni nani leo unatoka huko Afrika?
Mhm. Eh.
Yaani lengo kubwa ni nini?
Mhm.
China alipeleka mpango wake pale, waliukataa wakaupuuza.
Eh.
Mchina akasema jamani, mnauana sana huko Zaporizhzhia, mnauana sana.
Mhm.
Huyu bwana mumwezi.
Mhm.
Umeona? Amumwezi kabisa. Sasa akapeleka mapendekezo 12.
Mhm.
Yafuatania mapendekezo mya discuss, mumalize tofauti zenu ili kuepusha mambo kama hayo.
Ndio. Mm.
Sasa baadaye wakapuuza mpango wa Mchina, lakini tulivyoona wameupuuza, baadaye wao wao wamekimbilia China tena.
Ulikuwa umeenda kumwambia nini Vladimir Putin?
Eh.
Umoja wa Ulaya akina Bibi Ursula si nani wao?
Eh.
Stoltenberg hao, akina Macron hao.
Mhm. Mm.
Lakini huku nyuma waliupuuza ule mpango achi.
Eh, eh.
Wamekumwambia eti wamekumwambia bwana sasa mzee, tunaomba sasa mbembeleze mwenzako.
Ehe.
Mbembeleze mwenzako, mwambie aache. Aache nini?
Eh. Mhm.
Ambembeleze nani? Amesema waziri wa mambo ya nje.
Eh.
So nani ule nani yule Yuji nani Lavrov.
Eh, Lavrov.
Amesema kwamba katika kuhusu mambo ya usalama wa taifa la Urusi
Ehe.
hatuwezi kumsikiliza mtu yoyote.
Ehe.
Kuhusu mambo ya usalama wa taifa la Urusi hatuwezi kumsikiliza mtu yoyote.
Eh.
Yaani when it comes to Russian security,
Ehe. Ehe.
hatumsikilizi mdudu yoyote yule.
Mhm.
Umoja wa Afrika umeenda mapendekezo 10.
Ndiyo.
ZELENSKY amepuuza.
Ehe.
Amepuuzia mbali, sema haiwezekani. Kwa sababu Urusi pia mmekuja Ukraine Kiev, lakini bado Urusi anashambulia Kiev.
Mhm. Eh.
Hata alitaka Urusi kwamba aache kushambulia sababu kuna wajumbe. Mbona yeye na Uingereza waliua wajumbe wao wao wenyewe? Kwa nini?
Ehe. Aha.
Wao wenyewe wameua wajumbe wao, yeye na Uingereza. Kwa Mwakilembe sasa Urusi walipofika kule nchini Ukraine, sasa Vladimir Putin akawa anawapa elimu.
Mm. Mhm. Mm. Viongozi hao.
Anawapa nini elimu sasa Kwamba yeye haki ya Mungu, Vladimir Putin ni akili kubwa.
Eh.
Sasa elimu alikuwa anawapa ndio huu mkataba ambao mimi nilikuwa nauchambua hapa kwamba ilikuwaje wakakubali baadaye wakakataa, na punde tu baada ya wale viongozi kufa, maafisa usalama, wajumbe waliouawa, baada ya kufa na wengine kuwekewa sumu, mpaka sasa hivi hatujui Abramovich hayuko hai au amekufa.
Eh. Eh. Aha. Mm. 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 Mhm.
Baada ya pale tukaona ghafla Bojo aka Kopla Chooni, Bojo aka Kopla Chooni, Boris Johnson akawa ametoa kesi bila taarifa.
Mm. Mhm. Eh.
Tukajiuliza nini shida?
Mhm.
Ni nini shida? Huyu Bojo kaenda Kivu kufanya nini? Yaani Kivu inapigwa akatoa Kivu.
Mhm.
Kaenda kumwambia acha ujinga wewe.
Eh.
Wacha ujinga wewe.
Ehe.
Wacha ujinga.
Mm.
Unataka kusaini mkataba na nani? Oh, nataka kusaini mkataba na Putin.
Ko
Ni ndugu yako?
Ehe. Mhm.
Ndugu yako? Hapana, nimeoa kule.
Eh.
Umeoa wapi? Nimeoa Urusi. Umemuoa nani? Si mke wangu.
Mhm.
Mke wako anatokea Urusi? Ndio. Si mama yangu pia anatokea huko huko. Mama yako anatokea Urusi wewe? Ndio. Sasa mambo ya mama yako, mambo ya mke wako, mambo ya familia kwenye vita hakuna. Huu mkataba unataka kusaini, achana nao. Tunaanza upya. Tunga sheria.
Mhm.
Tunga sheria. Tunga nini? Sheria. Sema kwamba Ukraine haitashiriki mazungumzo yoyote yale. Jamaa akatunga sheria.
Eh.
Kwa ZELENSKY leo ametunga sheria kwamba Ukraine haitashiriki mazungumzo yoyote yale. Piga huwa garagaza, afe kipa, afe beki, magoli lazima yaingie. Sasa magoli yanaingia kwake.
Mm.
Mwakilembe, mimi bwana, mimi kuna usalama?
Usalama wa vipi huo unautaka wewe?
Au uko uliko una usalama?
Ah, usalama upo kabisa.
Basi bwana, wasalimie ndugu yangu, mimi sasa nikapumzike.
Basi wewe nenda kapumzike bwana, alafu mimi nitakutafuta tena.
Usafiri ule
Eh.
ilikuwa nije kupitia usafiri wa Ramaphosa.
Eh.
Ilikuwa nije huko Tanzania kupitia usafiri wa Ramaphosa, hii sasa imeshindikana.
Ni nini kimeshindikana bwana?
Basi tutakuja wakati mwingine bwana.
Basi karibu sana.
Haya haya.
Aya.